Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula, bado anazidi kuitikisa mitandao ya kijamii, na sasa hivi hapa bwana, kitu ambacho anakifanya Paula, wengi wanasema ni kama vile anamkomoa RAYVANNY. Nimetoka kuletea video mbalimbali ambazo Paula anaonekana anaimba nyimbo za Harmonize na akiwa na furaha kweli kweli, lakini hiyo furaha watu wanasema ni kama vile anajilazimisha tu, lakini moyoni ana maumivu makali sana. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba mchana bwana, maumivu ya mapenzi huwezi ukasikia vizuri, lakini wacha giza ingie. Anasema hapo ndipo utayaona maumivu ya mapenzi. Unaona bwana. So Paula bado anazidi kuposti video mbalimbali ambazo zinamuonesha akiwa anaimba na kucheza nyimbo za Harmonize, ambapo kuna video tena nyingine hapa ameweza tena kuiposti Paula akiwa anacheza na kuimba wimbo wa Harmonize. Nadhani tuangalie hapo, alafu tuje tuone hapa maoni ya watu wanasema nini. Lakini pia Paula, kitu ambacho nimegundua ni kwamba anatumia sana wimbo mmoja kuposti. Yaani anaimba wimbo mmoja tu wa Harmonize. Na huu wimbo watu kwa jinsi ambavyo wanasema ni kwamba Harmonize alimuimbia Kajala Masanja huu wa Deka. Kwa hiyo sasa alafu kuna vipande ambavyo Paula anapenda kuvitumia kweli, kama ule wewe unamtumia alafu mpi hata 100, wenzako anamuonga, wewe unampa tu 100,000 alafu bado unauliza mambo ya change sijui na nini, unajua zile. Kwa hiyo Paula ni kama vile anamsifia sana Harmonize kwamba ni mtu ambaye anatoa hela. Huenda kwa RAYVANNY alikuwa hapewi hela kwa sababu mdada huyu bwana ameng'ang'ania sana hicho kipande cha pesa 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 pesa, na ameng'ang'ania sana huu wimbo wa Deka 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 Deka. So huenda kwa RAYVANNY kula alikuwa hapewi pesa, ndio maana sasa hivi ameamua kumpiga madongo. So hapa ameweza kuposti video nyingine, hebu tuangalie
We unamtumia pengine hapati hata mia, ndio unakaza na kumkaribia zako anashinda na kumgharamia.
hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema Paula akienjoy wimbo wa baba yake wa Kambo Deka, kwa sababu kwamba baba aliwahi kuinua panga kwa mwanaye, alimanusura amkate kate vipande. Da, watu ni wajinga eti baba aliwahi kuinua panga kwa mwanaye alimanusura amkate kate vipande. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba kapaniki vibaya sana huyo, kwa sababu kwamba hadi anatoa huruma, afu ndio kwanza mambo yanaanza. Yakaja akasema kwamba anaupenda huo wimbo, anasema kwamba mbona hata siku ya interview ya Wasafi aliomba mwekee, mimi nampenda kwa kweli, kwa sababu kwamba mbona kama ana stress, maana anamtumia konde kumuumiza mtu, sio? Yakaja akasema kwamba FAHYMA na Jeshi wote wanatumiwa na hawa wapenzi wa zamani kujaribu kuumizana. Anasema so wote Jeshi na FAHYMA wanatumiwa. Huyu akaja akasema kwamba unaona mbali sana. So huyu hapa yeye anasema FAHYMA na Jeshi wote wanatumiwa na wapenzi wao wa zamani kuumizana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kweli kwa sababu RAYVANNY ndo ameanza, inaonekana anamisi Paula zaidi, labda asingeposti Paula asingeposti kabisa. Anasema kwamba makweli kwamba ama kama si hivyo labda RAYVANNY amefanya hivyo ili kutaka attention au kiki ya media na mitandao ya kijamii. Nafikiri mambo yataanza soni, vijembe kama kawa, FAHYMA, Paula, RAYVANNY, bila kusahau Mchumali. Hapo hawezi acha kitu nipite maana, kwamba hapo hawezi acha kitu kipite, maana haya ndo mambo yapendayo kuliko chakula. Njomba Mchumali. Haya bwana, huyu mwingine akaja akasema kwamba nyoo kwenda huko we mchawi wa maisha ya watu, unateseka ukiwa wapi? Sio Paula tu mwenye stress, hata shabiki yake kimemkuta kitu maskini, pole. Yakaja akasema kwamba kashapewa huko Paula sasa hivi anarudi huku kuanza kujitirisha huruma kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kwamba hawa wanamplania tu Harmonize. Mbona kwa RAYVANNY walikuwa hivyo hivyo, wamekula pesa zake hadi zimeisha.
Ameshindwa kulipia deni Wasafi ajiondoe. Eti hata kwa Rayvanny pia walikuwa wanacheza cheza nyimbo zake na nini. So Rayvanny wamemlia pesa zake mpaka zimeisha, sivyo ameshindwa hata kujitoa WCB. Ya mwingine akaja akasema kwamba wa kapaniki vibaya, yani anajifanya kushindana na Rayvanny wapi? Mwanaume ashindanwi. Mwanaume ashindanwi. Anasema dada, kumbe alikuwa anampenda Rayvanny sana eh. Maskini imemuuma. Halo jamani. Haya bwana. Andika hapo mambo mazito kweli kweli. Jambo mwingine akaja akasema kwamba anamuonea sana huruma Paula kwa sababu maskini wa Mungu amepanic kinoma. Huyu akaja mwingine akaja akasema kwamba sasa hivi baba wa kambo ameshakubalika. Anasema baada ya ex wake kumrudia mzazi mwenzake. Mwingine akaja pia akasema kwamba akichukua bwana wa mwenyewe, kwani alikuwa ana expect nini? Wacha umie. Lakini akaonyesha kwamba alichukua bwana wa mwenyewe kwani alikuwa ana expect nini? Lakini Harmonize pia ataona upendo kama mbona wa magumashi, kwa sababu gani mimi nipendwe tu baada ya Paula kuwa ameachwa? Kwa maana yake akirudiwa mimi natelekezwa tena. Mwingine akaja pia akasema kwamba father mvuta bangi, daughter mvuta bangi, ndoso mama mvuta bangi. It means teammates, it means teammates. Wavuta. Mwingine akaja akasema kwamba kuachwa kubaya sana nyie, unaweza jikuta umechanganyikiwa kabisa yani. Kwa sababu kwamba kiatu cha Da Paula siwezi kukivaa yani, kapaniki mno. Kwa sababu kwa mwaka huu jeshi lazima amle. Haya bwana. Kwa sababu kwamba sasa mnataka asimkubali babake wa kambo jamani, wakati mwenyewe anamsupport financially. Anasema eti kisa mwanaume. Sio kweli bwana, wacha acheze na kuimba nyimbo za Harmonize ili hela iongezeke, biashara inoge. Anasema kwamba tunaoteseka na mapenzi ni sisi maskini tu. Hii pisi kali tena mtoto mbichi kabisa ateseka na mapenzi nyo.